Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin khaliqis samawati wal ardhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wa khatamul mursalin sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa azwajihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Karibu mpenzi mtazamaji wa Africa TV katika Bulughul Maram. Itakumbukwa kwamba katika darsa iliyopita tulianza mlango wa sijida ya kusahau na tuliisoma kwa ufupi hadithi ya kwanza katika mlango wa hadithi ya Abdullah bin Buhaina kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwasalisha sala ya dhuhuri, faqama fi rak'ataini alulayaini, Mtume akasimama katika rakaa mbili za mwanzo, yani hakukaa atashahudi kikao cha mwanzo. Basi watu wakasimama naye, faqama nnasu maah, watu wakasimama na Mtume katika hali ya mutabaa kumfuata imamu. Hata idha qadha sala, Mtume alivyokaribia kumaliza sala, watu wakasubiri, atatoa salamu sasa hivi, atatoa salamu sasa hivi. Kabbara wa huwa jalis, basi akiwa amekaa akapiga takbira. Wasajada sajidataini, akasujudu sijida mbili, kabla an yusallim, kabla hajatoa salamu. Kisha Mtume akatoa salamu. Hadithi amepokea Bukhari na Muslim. Kwa hiyo hii hadithi ambayo tulisoma katika kipindi kilichopita na leo tunaanza nayo tena hapa kwa sherehe zaidi. Fihi masail, kuna majambo ndani yake, mambo kadhaa, ikionyesha kwamba kusahau kupo na Mtume amesahau. Mtume ni mwanadamu kama sisi, alikuwa akisahau. Mfano mzuri ni hii kadhia. Lakini hadithi pia inaonyesha kwamba kikao cha kwanza cha tashahud sio nguzo, kwa sababu nguzo ukisahau sijida tusahwi haiwezi kuidhibiti ile nguzo. Ukisahau nguzo, rakaa yote inakuwa ni mulgha, rakaa yote inakufa. Rakaa inayofuata ndio unahesabia namba ile ya rakaa iliyopita. Kwa mfano, upo katika rakaa ya kwanza umesahau rukuu, ja rukuu, ulivyotoka katika kisimamo umesujudu kabisa, hii rakaa inakuwa ni sifuri, rakaa inayofuata inakuwa ndo namba moja. Kwa hiyo kwa kuwa Mtume alisahau tashahudu ya mwanzo na baadaye akafanya sahau tu, sijida tu sahwi, akatoa salamu, swala ikawa imekamilika. Ina maana hichi kikao cha mwanzo sio rukunu, sio nguzo ya sala. Lakini pia tunajifunza hapo kwamba imamu akisahau kile kikao akanyanyuka, akawa ameshanyanyuka kabisa, sisi tutakuwa tumfuate, tutaki kuendelea kubaki chini. Na hili tunakosea katika misikiti mingi. Imamu akinyanyuka subhanallah, akaendelea kunyanyuka, sisi tunabaki pale pale. Muda mwingine unamkuta imamu naye anatoka anashuka tena chini. Inakuwa labs fahish, mchanganyiko wa ajabu. Kwa hiyo imamu ikiwa akashasimama khalas, ataendelea na sala, sisi tutamfuata baadaye kabla salam. Imamu atatuongoza katika sijida mbili za sahau. Na hadithi inaonyesha kwamba sijida za sahau zinakuwa kabla ya salamu. Na hili ni swala ambalo litazungumzwa kwa urefu huko mbele. Lakini kwa mfano hapa katika nuksan, mapungufu, tumeacha kikao tashahudu ya mwanzo, sijida tusawi katika mazingira kama haya inakuwa kabla salam, kabla ya kutoa salam. Kwa hiyo Sheikh Bassam rahimahullah katika Tawdhih anasema miongoni mwa faida ambazo unazipata katika hiyo hadithi, fihi dalilun ala anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam saha fi salati dhuhri. Katika hiyo hadithi kuna ushahidi kwamba Mtume alisahau katika swala ya dhuhuri, akasimama ani tashahudi al-awwal, akiacha tashahudi ya mwanzo, hakukaa. Fatabi'ahu, yani le ashabuhu ala dhalik, masahaba wake wakamfata katika kusimama. Sa haionekani hapa kwamba masahaba walifanya tasbih, walisema subhanallah. Na Mtume sehemu nyingine alisema kwamba ikitokea manabahu shay'un fi sala, yule ambaye itamtokea tatizo katika sala aseme subhanallah. Wanawake ndio masala ya tasfik, kupiga makofi.
Sa walaallahum habu tasbiha bihi idh dhannu anna amran qad tara fi hukmi as-salah. Huenda hapa masahaba waliogopa kusema subhanallah wakidhani huenda kuna mabadiliko, kuna jambo limetokea katika sala, sababu mtume ni mtume, wahai upo, mabadiliko yanaendelea, masala naskhi yapo. Huenda kuna mabadiliko katika sala, huenda kikao cha mwanzo kimefutwa kabisa katika sala. Lidhalika kabidi watulie, na mtume mwenyewe aligundua mbele kwamba kuna kitu ameacha kabla salamu, wakati watu wanahisi salamu inatolewa sasa hivi, akapiga takbira akasujudu sijida mbili. Swali la msingi hapa ni kwamba hivi katika hizi sijida mbili hizi tunasoma nini? Dhikri tunayosoma ni ile ile ya kawaida tunayosoma katika sijida nyingine. Inna sijidatai as-sahwi kasujudi salbi sala. Hizi sijida mbili za kusahau ni kama sijida tunazosujudu ndani ya sala za kawaida zile. Min haithu takbir, upande wa takbira tunapiga takbira tukienda katika sijida za sahau, Allahu akbar. Wa min haithu alhay'a, hata katika hay'a, yani namna tunavyosujudu, namna tunavyokaa kama katika sala ya kawaida tamaman. Wama yuqalu fihima, hata kile ambacho kinasemwa katika sijida tusahwi ni kile kile ambacho tunakisema katika sijida ya kawaida. Kwa hiyo fahuma dakhilatani fi umumi al-amri bi adhkari sujud, sijida mbili za sahau zinaingia katika ujumla wa amri ya adhkari katika sijida. Kule tuliko katika sijida someni hivi hivi hivi, na hizi nazo ni sijida tunasoma kile kile. Waman farraqa bainaha fa alayhi bidalil. Na hoja ya msingi hapa kwamba walau kana lahuma dhikrun khasun labayyanahu sallallahu alayhi wasallam, hizi sijida za sahau zingekuwa zina nyiradi maalumu, mtume angeweka wazi. Kungekuwa kuna nyiradi maalumu, mtume angeweka wazi. Wala nukila ilaina, masahaba lazima wangetuletea tu kwamba katika sijida ya sahau dhikiri yake ni hii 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 hii. Ilipokuwa kwamba hilo alikutokea, maana yake dhikiri ni zile zile. Fahadha waqtu alhaja ila bayanihi, sababu kipindi cha mtume ilikuwa ndo muda hasa wa kubainisha kwamba kuna nyiradi hizi katika sijida ya sahau. Kwa kuwa haikufanyika na mtume la yaskutu ala anil haqi au anil ilm, hawezi kunyamazia kufikisha jambo kwenye muda wake husika. Hilo indalla ala shay, kama linaonesha kitu, linaonesha kwamba hakuna dhikri maalum katika sijidatu as-sahau. Tayib, lakini masala mengine unajifunza hapo kwamba inna sujuda sahwi qabla salam yakunu qabla salam, sijida za sahwi zinakuwa kabla ya kutoa salamu. Na hili ni swala ambalo litaelezewa kwa urefu kwa sababu kuna ikhtilafu za maulama. Wapo wanaosema sijida tusawi kwenye mazingira yote itolewe baada ya salamu, Alhanafia kama sikusei. Wapo wanaosema sijida tusawi katika mazingira yote zitolewe kabla ya salamu, Shafiia na wengine. Wapo waliochanganua, wapo waliotoa tafsiri, wapo waliosema kama tatizo ni mapungufu, ulipunguza kitu, sijida tusahwi iwe kabla salamu. Kama tatizo lako uliongeza kitu, sijida tusahwi iwe baada ya salamu. Wapo waliosema matukio yaliyomtokea mtume tuzingatie vile vile sahau zake. Aliposujudu kabla tusujudu kabla, aliposujudu baada tusujudu baada. Matukio yaliyobaki yanayotutokea sisi ambayo mtume hajamtokea kwa sura hiyo, kama tatizo ni mapungufu tusujudu kabla, kama tatizo ni kuongeza kitu tusujudu baada, na michanganuo mbalimbali ambayo biidhnillahi tutakuja kuiona huko mbele. Tayib, sijidatu sahwi kama tulivyosema miraran, lengo ni kuziba nafasi ya yale mapungufu ambayo tumesahau na yamejitokeza.
Na kuna swala ambalo Waislamu wengi wanajiuliza, sasa nikitaka kusujudu sijda sahwi nasoma tashahudu maalumu mpya kwa ajili ya sahau? Hapana. Lidhalika hapa wala haijatajwa habari ya Mtume kusoma tashahudu special sambamba na sahau. Taban katika hii raka ya mwisho alisoma tashahud ya kawaida, ama tashahudu maalum kwa ajili ya sahau fala. Lidhalika yuqal lam yudhkar fi hadha alhadithi annahu ba'da sajdatay sahwi tashahhada au daa, bal yushiru qawluhu sallallahu alayhi wasallam qabla an yusallim, bal yushiru qawlu man qawlu Abdullah bin Buhaina qabla an yusallim annahu sallama ba'daha bila tashahhudin wala faslin. Katika hii hadithi ndugu yangu, hakuna palipotajwa kwamba Mtume baada ya sijida mbili za sahau kabla ya salamu kwamba alitoa tashahudu au hata aliomba dua fulani. Hadithi haionyeshi hivyo, bali maneno ya mpokeaji wa hadithi Abdullah ibn Buhaina kwamba alisujudu sijida mbili kabla ya salamu. Haya maneno yanaashiria baada ya kusujudu sijida mbili za sahau moja kwa moja alitoa salamu. Yaani ya maneno ukizama ndani yanaashiria kati ya sijida mbili za sahau na salamu hakukuwa na kitu pale. Kwa hiyo hakuna tashahudu inayoambatana na sijida ya sahau. Ukisahau basi ukisujudu sijida za sahau ni kutoa salamu tu, hakuna tashahudu inayoambatana na hizi sijida mbili, sijida za sahau. Masala mengine ili hiya almasala sabia, masala nambari 7, fihi turu'un as-sahwi wan-nisyana ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-mahfufi bil asama au isma. Tunajifunza hapa, pamoja na kwamba Mtume ana ulinzi, amezungukwa na ulinzi na kinga, bado swala la kusahau lilikuwa linamtokea. Mimma yadullu ala anna al-umura al-bashariyata at-tabi'iyata la tukhillu bi'ismatihi. Hii inaonyesha kitendo cha Mtume pamoja na kuzungukwa na ulinzi na nini, bado akawa anasahau. Hili linaonyesha kwamba mambo ya kibinadamu kama kusahau na nini hayaharibu ile isma yako ambaye ni Mtume ana ulinzi, yani hayampunguzii kitu, ni ubinadamu wa kawaida. Mambo ya kusahau ni haya hayamuharibii muru, hayamuharibii kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala taqdah birisalati, wala ayati doa katika utume wake sallallahu alaihi wasallam. Lengo hapa ni kuletwa sheria. Twende mapumziko biidhnillah. Barakallahu fikum.
إلهي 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 وخلاقي إلهي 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 وخلاقي إلهي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sehemu ya pili ya Bulughul Maram, tukiendelea kuichambua hadithi ya Abdullah ibn Buhaina, kitendo cha Mtume kuinuka katika raka ya baada ya raka mbili akasahau kukaa tashahud, na kabla salamu akasujudu sijida mbili. Tunaangalia na kudondoa mafunzo fiqhi ya hiyo hadithi. Kwa hiyo funzo nambari 8, mashru'iyatu sujudi sahwi liman nasiya tashahhud al-awwal. Kwa yule ambaye atasahau tashahudu ya mwanzo, kwake ni jambo la kisheria la kidini asujudu sijida ya sahau.
Na hizi sijida za sahau tumeona hapa ni mbili, kwa sababu hadithi imesema ish, yani akasujudu sajidataini, sijida mbili. Kwa hiyo zenyewe ni mbili. Kwa hiyo tunajifunza inna sujuda sahwi sajidatani, sujudu sahwi ni zipo sijida mbili. Lakini funzo nambari 10 ni kwamba hujubu mutabaati al-imami fi tarki al-julusi litashahudi al-awwal. Hadhi nukta muhimma lilghaya. Ulazima wa kumfata imamu katika kuacha kikao. Imamu akiacha kikao tumemkumbusha subhanallah, akaendelea kuacha akasimama, tumfate, tusibaki tumekaa jamani, kama tunavyofanya katika baadhi ya misikiti. Tunyanyuke na sisi, sababu hichi kikao sio nguzo, na imamu kunyanyuka hajaongeza kitu, bali amesahau kitu, tunyanyuke na sisi. Wa illam yakunil maamumu nasiyan, hata kama maamuma hajasahau, yeye anakumbuka tulitakiwa tukae, imamu wake akisimama khalas, amfate imamu. Swala la 12, inna takbira fi sujudi sahwi huwa takbiru intiqali hata fil ula minha. Ile takbira unaopiga wakati unaenda katika sijda sahwi ni kama zile takbira za kuama, unatoka nguzo unaenda sehemu nyingine, ni takbira za intiqalat. Hata takbira ya mwanzo ile inahesabika ni katika jumla ya takbira zile za intiqalat, yani kuhama kutoka katika hatua ya sala kwenda katika hatua nyingine. Lakini kuna masala ambayo wengi tunajiuliza kwenye swala moja, mimi nikisahau mara mbili mara ngapi? Sijida tusahau, je, kila sahau ina sijida zake? Au katika swala labda nimefanya matatizo mawili matatu, sijida mbili zile za sahau zinaweza kudhibiti yote? Hadi masala shaika, masala yana utata, masala magumu. Lakini faida nambari 13, Sheikh Basamu asema katika tawdhih taban, kaunuhu sallallahu alayhi wasallam sajada sajadataini faqat dalilun ala annahu idha saha sahwan wahidan au akthar annahu takfi sajidatani faqat. Kitendo cha Mtume kusujudu sijida mbili tu kinaonyesha huyu mswaliji akisahau mara moja mara mbili, wajibu wake ni sijida mbili tu za sahau basi. Yani mathalan umesahau kikao cha mwanzo ukanyanyuka, baadaye mshaarifu umesahau kusema sami Allahu liman hamida, wala umesahau kusoma dhikr subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal ala. Kwenye sala moja ukawa una matatizo mawili mangapi? Itatosha sijida mbili tu za sahau. Yani hautasujudu mara mbili hii kwa kosa la mwanzo, ukasujudu tena hii kwa kosa la pili, la. Zile sijida mbili zitatosha kuziba mapengo ambayo umeyafanya katika ile sala. Tayib, jambo ambalo tunajiuliza wote, hii sijida tusawi hukumu yake ni nini? Yaani kwa maana kwamba mimi nimesahau tashahud, nikajua kama nimesahau, siku sujudu sijida mbili, nikatoa salamu nikaondoka zangu, huku nikijua kwamba kuna kitu nilikiacha katika sala, na sio nguzo. Maanake ukiacha nguzo rakaa yote imekufa, wabitali swala inaathirika. Kwanza, wanawachuoni wa Kiislamu alulama, Allah walipe kheri, wanakubaliana sijida tusawi ni jambo la kisheria, ni jambo la kidini, ni ibada. Sababu kusujudu tu ni ibada kubwa na kuna muudhi shetani. Na hata yule sahaba ambaye alimuomba Mtume, bwana, mimi naomba nisaidie kwa kuniombea kwa kadha, niwe karibu na wewe peponi, tuwe pamoja. Mtume akamwambia nisaidie katika hilo kwa kusujudu sana. Yaani kama unataka uwe peponi na mimi pamoja, basi wewe mwenyewe jisaidie, wakati mimi nakuombea, lakini na wewe mwenyewe toa msaada bikathrati sujud, kwa kusujudu sana.
Lakini tunakumbuka maneno ya Mtume kwamba katika sijida mtu anakuwa karibu sana na Mola wake, ajipinde sana katika kuomba dua. Kwa hiyo asahau kama sijida zingine ni jambo la sheria, ni ibada. Lakini tukisema hukumu ya kifiqhi kwa maana ni lazima si lazima, Imam Shafi rahimahullah yeye anasema ni sunna walaysa biwajibin, si lazima. Yaani maana yake nini kwa mujibu wa madhhabi ya Imam Shafi? Kama hivi umeacha tashahudi ya mwanzo, haukusujudu sijida mbili za sahau, ukatoa salam, fa salatuka sahiha, swala yako ni sahihi. Ama katika madhhabu ya Imam Malik na Abu Hanifa rahimallahu aljami', wao wanasema wajibun fi nuqsan, kama tatizo lako katika swala ni mapungufu, kuna kitu umeacha, sahau ni lazima, kwa sababu swala ile haijakamilika, kuna kitu umekiacha. Imam Malik na Abu Hanifa wanasema hukumu ya sijda tusawi fihi tafsil. Kama tatizo lako ulipunguza kitu katika sala, ndo tatizo lako hilo, sijida tusawi hapa ni lazima ili kudhibiti yale mapungufu. Ndivyo anavyosema. Ina maana kama sahau yako ni kwa sababu ya kuongeza au shaka, katika madhehebu ya Imam Malik, Abu Hanifa na hata Shafi wanaona si lazima. Imam Ahmad rahimahullah yeye anasema sahau ni lazima katika mazingira yote. Kama ulipunguza kitu, kama uliongeza, kama ulifanya tatizo gani, shaka, katika mazingira yote sijidatu sahwi ni lazima. Kwa hiyo Imam Shafi anasema katika mazingira yote si lazima. Imam Ahmad anasema kwenye mazingira yote ni lazima sahau. Imam Malik na Imam Abu Hanifa wameleta mchanganuo. Kama tatizo lako umepunguza kitu katika swala, lazima ufanye sahau. Kama tatizo lako umeongeza au masala ya shaka, si lazima. Al-ikhwa al-afadhil, cha kushika hapa ni bora kuamini kama ni lazima. Hapo unaona hapa wanawachuoni karibuni watatu, kuna sura fulani ya mapungufu wanakubaliana kama ni lazima, ukimwachana na Imam Shafi. Kwa hiyo ni bora tuitilie yani mtu asiache sahau kwa makusudi. Amefanya tatizo afanye sahau jabaran ili kuziba ile swala, wa targhiman lishaitan, ili kumuudhi pia shetani. Na wanawachuoni baada tatabbu'i wal istiqra wanasema kuna hadithi tano ndiyo asli, ndiyo msingi katika elimu ya sijidatu as-sahwi. Kuna hadithi mbili za Ibn Mas'ud, hadithi ya Abi Sa'id, hadithi ya Abi Huraira na hadithi ya Abdullah bin Buhaina ambayo tupo nayo. Hizo hadithi ndio zinaonesha matukio ya Mtume kuzungumzia masala ya sahau. Kwa sasa hii inatuhusu sisi talabatul ilmi, maustadh, mashekh. Tunapaswa tuzifahamu vizuri maimamu. Uimamu unahitaji elimu ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Anotakiwa awe imamu anaojua kusoma vizuri bwana Qur'an, baadaye nafuatia kujua sunna na nini na kadhalika. Hizi hadithi tano ambazo ndiyo msingi wa sahau tunatakiwa tuzisome vizuri, tuzifahamu, ili ikitokea sahau katika swala zetu tujue tunatasarrafu vipi. Lakini kumkuta imamu katika hizi hadithi tano hata moja haifahamu, hadhi musiba, musiba kabira, bali musiba akbaru min dhalik. Tujitahidi katika hilo ili masala yaende kwa uweledi. Ndugu zanguni katika imani, tunapozungumzia kusahau katika sala, hapa zinakuja fikra. Sasa muda mwingine mimi naswali moyoni, nafikiria vitu moyoni, swala imeenda vizuri, lakini kuna fikra moyoni na nini, hatima ya swala yangu. Ajmaa alulamau ala anna salata la tabtulu biamali alqalbi walau tal, swala haiharibiki kwa matendo ya moyoni hata yakiwa marefu vipi.
Matendo ya moyoni muda wa kuwa hujaharibu nidhamu ya swala au kuja kusea, hayaharibu sala. Yatapunguza baadhi ya malipo lakini hayaharibu swala. Wanachuoni wamekubaliana katika hilo. Imamu Nawawi na wengine wamenukuu haya makubaliano. Dalili yao iko wapi? Kwamba masala ya moyoni haya kufikiria sijui nini hayavunji sala. Na hadithi katika Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha ta'ala inna Allaha tajawaza li ummati ma haddathat bihi nafsuha ma lam ta'mal au tatakallam. Allah amesamehe umma wangu mambo ambayo nafsi imezungumza tu, imefikiria tu, muda wa kuwa mtu hajatenda, hajaongea mdomoni, katika nafsi tu, haya yamesamehewa. Haya yamesamehewa. Kwa hiyo kubwa zaidi, tukiingia katika sala tujitahidi kuwa hadhiru dhihni, akili yetu ipo pale, fikira za hapa na pale zikitupitia turudi katika sala. Tukisahau kitu ndani ya sala au kukosea, sijida tusahau zipo, tuzifanye hivyo. Allah atubariki, Allah atujalie katika wale wanaosikiliza maneno na kuyafuata yale ambayo ni mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faqal, akasema huu Dhulyadaini. Yeye ndo akaenda kumuuliza Mtume. Hao watu wengine na maka wanaulizana huko nje, washaondoka, swala imefupishwa sijui vipi. Dhulyadaini akamuuliza Mtume, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, anasita am qusirat